Sports Match Day 23, kwa maana ya mechi ya mzunguko wa 23, Athletic Club dhidi ya Girona, mechi ikipigwa katika uwanja wa kimataifa wa San Mames ulioko Bilbao, Hispania. Wenyeji Athletic Club wako hapo, wako tayari na wao ndio wako nyuma ya mpira, ikiwa wanaashiria kuwa kabumbu wataianza wenyeji, na kipenga cha mwamuzi kimesikika kuashiria kuanza dakika 45 za kipindi cha kwanza. Karibu sana mwanamichezo popote pale ulipo. Huu ni mwendelezo wa ligi bora kabisa la Liga EA Sports 2024 2025. Mimi naitwa Tagato James Tagato, tutakuwa sote kwa dakika zote 90 kwa kuanza na dakika 45 za kipindi cha kwanza. Ameanza katika eneo la kushambulia. Gorka Gutierrez yupo pia katika eneo la kushambulia pamoja na Alex Berenguer, na kwenye eneo la kiungo yuko Miguel pamoja na Oihan Sancet na Bernat Brados. Kwenye ulinzi Adama Boiro, Yera Alvarez na Daniel Vivian wakiwa wanasaidiwa pia na Oscar Di Marcos. Unai Simon, hii ni mechi yake ya sita msimu huu akiwa anacheza. Haya, mali imekaa kwa uzuri, imesogezwa sasa kwake Inaki Williams, weka cross ndani akiwa anamtafuta sasa ni Kuko, mpira umekwenda nje. Oihan Sancet, tazama ilivyokuwa, mpira ulitoka kwake akatafutwa Oihan Sancet, akiwa anajaribu kutazama namna ambavyo anaweza kuweka mpira katika nyavu, lakini mambo yake hayakukaa sawasawa, kwa maana ya target ile akikosa, mpira umesafiri zaidi na kwenda nje ya uwanja. Mpaka sasa katika michezo 18 Oihan Sancet amefunga mabao 8 na asisti 1, akiwa amehusika katika mabao 9 msimu huu katika michezo 18 ambayo amecheza. Mwamuzi wa kati Jose Sanchez jaribu kuweka mambo sawa sawa, akiwa anakumbusha utulivu uwanjani, lakini kubwa zaidi alikuwa akikumbushwa Poga Zaniga kuhakikisha kuwa mpira unakaa katika eneo lake na kuwa na utulivu kabla ya kuanza kabumbu. Gorka Gutierrez irisha mpira kumtafuta Inaki Williams, lakini hujafika vile ambavyo anataka. Sogezwa katikati ya uwanja, tupa mpira mrefu sasa na ukimbilia Inaki akiwa katika nafasi nzuri. Ule ni Bryan Gil, yuko na mmoja. Bryan Gil ameamua kuiseti. Haya, katika kisanduku cha hatari, muondoshwa mpira lakini bado umefika pazuri, cheza shuti lile. Yangel Herrera akiwa anajaribu kuipata target, lakini mpira umekwenda nje. Bryan Gil aliyeseti kwake Yangel Herrera ambaye so far katika michezo huu bado haujaisha. Ni ngumu kuhesabu clean sheet kwa sababu bado haujaisha. Haya, mipango inawekwa sawa sawa, imewekwa katika mapana ya uwanja. Miguel Gutierrez amemwekea sana Bryan Gil, anao mpira Bryan Gil, weka vipas, mpira ule Oscar Di Marcos umemkuta kwa uzuri na ameamua kuupeleka juu juu mbele. Inaki Williams ameugonga yeye, mpira umekwenda nje, takuwa wa kurusha, lakini hata hivyo amebaki na maumivu wakati akisafiri kutoka Ghana na kuzamia Hispania. Ilimbidi yeye kumlea kaka yake wakati wazazi wake wakiwa wanafanya kazi ya kuhakikisha kwamba vijana wanakula vyema, wanalala pazuri, wanaishi pazuri. Lakini wakati wanaingia nchini Hispania, kama si hisani ya padri baba paroko, wasingefika hapa walipokuwa, kwani yeye ndo aliamua kuwa hisani, kuwatafutia mahali pa kukaa na akiwatunza, huku pia akifanikiwa kumlea na kumuona bwana mdogo Nico Williams wakati akiwa anazaliwa mpaka anakuwa. Bryan Gil anawaacha watu kama wamesimama tu hivi, weka shuti, mpira umekwenda nje. Jaribio jingine la Herrera, Yangel linakwenda nje. Bryan Gil miongoni mwa wachezaji wa kuchungwa, ameshahusika katika mabao 6 akifunga mabao 3 na kuasisti 3. Yangel Herrera kwa atafuta bao lake la 3 msimu huu. Unai Simon haujawa msimu wake mzuri sana, majeraha amemfanya kuwa mbao muda mrefu. Hii ni mechi yake ya 6 akiwa anacheza na amefanikiwa kupata clean sheet moja katika michezo 5 iliyopita ambayo aliitumikia Athletic Club. Kati Poga Zaniga yeye michezo 22 ana clean sheet 6.
Gazzaniga, Juanpe nahodha amecheza na Arnau Martinez, ngumu kuondoka, amechagua kucheza mbali ule. Haya, imekuwa sandakalawe sasa, nazunguka Goka, weka mpira kwa Iñaki Williams, lakini amenyang'anywa na kupokwa mali ile. Nachukua sasa Girona. Bryan Gil ameidokoa mali vyema, lakini isivyo bahati tu amekwenda chini. Oscar de Marcos tafuta Iñaki Williams, mpira haujaenda vile ambavyo anataka. Safari tena kwa Girona, zunguka na mali wameipoka. Bernat Prados chukua tena Ivan Martin, zunguka na mpira, imekuwa ngumu yeye kuondoka. Hata hivyo madhambi yamefanyika, filimbi ya mwamuzi imesikika, mpira kutenga huo, faida ya kwao Girona. Kwa anazunguka na mpira Ivan Martin, Federico Valverde, Ernesto Valverde, kumradhi, Ernesto Valverde kama akuridhika hivi. Madhambi yameshafanyika, Athletic Club wakifanya mara mbili, Girona wakifanya mara tatu. Faulo tano so far kwa dakika 21 ambazo zimekatika. Juanpe ametafuta Bryan Gil, lakini tayari ni offside. Filimbi ya mwamuzi imesikika. Alijenga kibanda na kutangulia kabla ya kabumbu. Amekuwa mkali Michael, akiwa anawaambia vipi, hamuoni? Tucheze kwanza. Bila shaka anataka mpira uchezwe katika njia zake na si kuuvusha kwenda juu ama kwenda mbele. Unai Simon, swala la kuchezea mpira kwa mguu wake ni vitu vya kawaida mno. Yuko comfortable kucheza kwa kushoto na kulia. Unai Simon. Alvarez, Daniel Vivian amepitishwa ndani na mpira umefika vyema, anazunguka na mali ile. Mikel ameicheza Adama, aliyeko karibu ni Bernat Prados, amesogezwa sasa kwake Daniel Vivian. Chezwa mpira juu juu, gonga kwa utosi Alex Berenguer, Adama Boiro weka cross sasa katika nafasi nzuri, gonga kwa kichwa, lakini mpira ule yaenda vile ambavyo alikuwa anataka bila shaka, lakini bado upo katika eneo la kucheza. Oscar de Marcos rejesha tena kwenye umiliki wa Athletic Club. Kabumbu inaendelea. Oscar de Marcos, Daniel Vivian amecheza na pacha wake Yerev. Alvarez yuko na mpira, amesogeza kwake Alex Berenguer katikati ya uwanja. Girona wamekuwa wengi, mipira ya Athletic Club inalazimishwa kupita katika njia za pembeni. Eneo katika eneo la kucheza kina amekwenda kudokoa. Umiliki ni kwake Daniel Vivian, amerejesha kwa Alvarez. Oscar de Marcos yuko mtu chini, mpira umepelekwa nje kwa ajili ya kwenda kumtazama na mwamuzi pia filimbi yake imesikika. Hata hivyo anaashiria yeye hakuona tatizo, kabumbu ilipaswa kuendelea. Wakati huo kuna jambo kwenye eneo la mashabiki, kuna jambo. Soka sasa hivi limebadilika, imekuwa haihitaji tu wachezaji wale wanaocheza, kwa maana wachezaji 20 ndani ya uwanja. Usalama unatazamwa katika eneo lote la uwanja, kwa maana hata mashabiki wanapokuwa na purukushani ama changamoto, basi mchezo unasimama kuhakikisha kwamba changamoto zilizotokea zinakabiliwa na kutatuliwa. Wakati huu pia makocha wa timu zote mbili ndio wanatumia kama sehemu ya kuweka mambo sawasawa, na mwamuzi wa kati Jose Sanchez amemuita nahodha kwa ajili ya kuzungumza naye na kumwambia, amepewa ishara kuwa kuna jambo linaendelea sehemu waliko mashabiki na kila kitu kinapaswa kuweka ama kuwekwa sawasawa. Wakati huo mchezo umesimama kwa muda. Moja kati ya faida kubwa ambayo amekuwa nayo Athletic Club kwa msimu huu ni uwepo wa Ernesto Valverde, kocha ambaye alipita kwa nyakati tofauti tofauti Olympiacos, Akipita kwa mara ya kwanza msimu ule aliingia mwaka 2008 lakini akaondoka Juni 2009 na baadaye kurejea tena Julai 2010 Ernesto Valverde. Lakini kumbukumbu ambayo anayo ni misimu miwili akiondolewa katika hatua ya robo fainali na nusu fainali, msimu ambao aliondolewa na Roma katika hatua ya robo fainali katika mchezo ambao FC Barcelona walikuwa wakiongoza walipokuwa nyumbani, walishinda mabao 3-1, lakini Roma walivyorejea jijini Roma pale wakapata ushindi wa mabao 3-0, mchezo ambao ilishuhudia nyota wengi wakiwa wanaondoka kwa kusikitika kweli kweli. Lakini si hivyo tu, msimu uliofuata akifanikiwa kuingia katika hatua ya nusu fainali licha ya kwamba mchezo wa kwanza walishinda dhidi ya Liverpool, lakini wakaondoshwa katika hatua ya nusu fainali wakiwa katika uwanja wa Juan Pe ameupeleka mpira mbele, wamekataa sasa Athletic Club katika eneo zuri sana ile. Acha tu hii itawapa nini? Peleka mpira katika mapana ya uwanja, Alex anguka na mpira, hata hivyo kuta kimbabatiza mtu, bado tena anajaribu kupeleka pressure nzuri Bernard Brados, hata hivyo bado mali ile anayo Herrera. Sasa amemwacha mtu chini akiwa analalamika kuwa amepata changamoto katika paji la uso, lakini mwamuzi alikuwa eneo zuri. Herrera akiwa na mpira kwa mkono kufika katika paji la uso ulifika. Mwamuzi atatafsiri nini? Acha tuone. Lakini kwa kufika mpira ulifika. Amekwenda kupata maelekezo nahodha Juan Pedro Ramirez Lopez. Amepata faida Girona. Athletic Club akifanya madhambi mara mbili, Girona amefanya mara sita. Athletic Club faida ya kwao hiyo. Haya, umechezwa mpira ule ulikodondoka kwake Boiro. Anao mpira sasa Boiro, fullback ya kushoto amechagua kucheza cross, bado haijafika sawa sawa. Bado tena ameucheza mpira ambao umeondoshwa na Goka. Ni Abel Ruiz yule. Ondosha mpira Abel Ruiz, lakini bado ipo katika eneo la kucheza. Iñaki Williams amejikuta akipiga ubavuni mwa nyavu. Alikuwa ni Adama Boiro. Kwa mbali hivi ukimtazama ni kama Iñaki Williams. Wakati huo bado yuko chini mtu. Mwamuzi anaruhusu kabumbu iendelee. Haya, wanaondoka sasa Girona. Victor Tsygankov iacha mali, hata hivyo mwamuzi anamuita nahodha kwa ajili ya kuzungumza naye jambo. Bila shaka liko jambo anataka kukumbusha kizungumza na nahodha bila shaka. Oscar Di Marcos. Wakati huo ni wasaa wa VAR kufanya maajabu na kupitia kutazama kile ambacho kimetokea na kuona kama inaweza kuwa faida, kuangalia vizuri picha za marejeo kuona kama madhambi yalifanyika. Lakini ukitazama ni kama mwamuzi anakwenda kujiridhisha mwenyewe kutazama tukio kama anaweza kuamuru kuwa penalty ama si penalty. Ukitazama alikanyagwa wakati anakwenda kucheza mpira Mikel Jauregizar wakati anakwenda, ukitazama hapa alikanyagwa. Sasa mwamuzi anakwenda kutazama kama inafaa kuwa madhambi na inapaswa kuwa faida kwa Athletic Club. Bila shaka ameshajiridhisha, ataamua nini? Acha tuone. Kipenga cha mwamuzi kinaashiria kuwa ni penalty.
Athletic Club wakipata penalty, Mikel akiwa amefanyiwa madhambi ndani ya kisanduku cha hatari. Miguel Gutierrez alikwenda kumfanyia madhambi Mikel, imeamuriwa kuwa ni penalty. Iñaki Williams ameshaukumbata mpira, anasaka bao lake la 5 msimu huu. Kocha Michael amenyanyuka. Mikel Jurezga yeye ndiye ambaye amefanyiwa madhambi na nahodha amekwenda kupewa, kukumbushwa na kuambiwa msisitizo, wakati mwamuzi akiwa anasema nimeshazungumza na nahodha, kila kitu kiko sawa sawa. Iñaki Williams ameamua kuacha mpira sasa kwake Oihan Sancet, top scorer katika kikosi kwa wachezaji ambao wako uwanjani hii leo, ndio na mabao mengi, mabao 8. Oihan Sancet atafanya nini? Ni yeye mbele ya Paul Gazzaniga, ajiweka sawa sawa, mtu kweli, kipande cha mtu. Huu ndio wakati ambao mlinda lango anaonekana mpana, na mlinda lango akiwa anamwangalia mpigaji anamuona na option kubwa, kwa maana lango analiona kubwa, kila mmoja anaona hakuna ambacho kiko katika upande wake. Haya, Oihan Sancet amepeleka mpira pazuri, licha kwamba alisafiri Paul Gazzaniga, lakini alikokwenda kasi ya mpira imekuwa kubwa kuliko kasi yake. Bao la 9 msimu huu Oihan Sancet. Atajilaumu Miguel Gutierrez kwa namna ambavyo alikwenda na kufanya madhambi ambayo yalisababisha mkwaju wa penalty, faida wakipata Athletic Club, na wametangulia Oihan Sancet, bao lake la 9 hilo msimu huu, amewanyanyua mashabiki. Tazama, aliupeleka mpira ambako Paulo Gazzaniga alikwenda huko huko, lakini kasi yake ilikuwa kubwa mno. Paul Gazzaniga akajikuta ameenda kwa kuchelewa, yani stendi alifika, lakini akakuta basi tayari limeshaondoka. Licha ya kuchukua bodaboda kulifukuzia, lakini wapi, mpira umekwama katika wavu. Athletic Club 1 Girona 0. Oihan Sancet akifunga bao lake la 9 msimu huu. Wamenyanyuka mashabiki wakiwa wanafurahi, tabasamu unaiona iko usoni mwao. Wametangulia sasa katika mchezo huu, dakika 42 zimekatika mpaka hivi sasa. Athletic Club 1 Girona 0. Oihan Sancet akifunga bao lake la 9, na hii ni penalti yake ya pili akiwa anafunga msimu huu. Haya, Athletic Club tena, Alex ameseti mahali ile, wanaondoka Athletic Club, bado yuko na mpira, imewekwa tena pazuri, imechukua Oihan Sancet, lakini amekataliwa kufanya. Girona walicheza kwa faida ya mchezaji mmoja zaidi, walimaliza dakika 90 wakiwa na faida ya mchezaji mmoja zaidi, Athletic Club wakiwa wamepata kadi nyekundu. Adama Boiro alikokwenda ni pazuri, weka mpira hivyo hivyo, hata hivyo amekataa kwa uzuri na kuondosha mpira. Bado tena, tazama wapi pa kucheza mali ile. Hawana uoga licha ya kwamba wanapelekewa mafuriko, lakini bado wanajaribu kushambulia. Haya, amekamuliwa mtu katika nafasi nzuri. Alex sasa cheza mali Sancet! Mlamba asali haishi kuonjaonja, ndicho ambacho amekifanya Oihan Sancet. Alionja mara ya kwanza akiweka bao katika mchezo wa kwanza, licha ya kwamba timu yake haikufanikiwa kuondoka na alama tatu, lakini aliwafunga Girona katika mchezo wa hii leo, anaandika mabao mawili mpaka hivi sasa. Tazama hapa, alikwenda Alex na kupeleka pressure nzuri sana ile, akimkamua mtu. Ya pili akachagua kuicheza juu. Oihan Sancet aliupeleka mpira mbali kweli kweli. Paul Gazzaniga anachofanyiwa hiki ni unyama. Mpira ama mipira yote inapelekwa mbali na upeo wa macho yake na uwezo wa mwili wake kufika. Ndicho ambacho anakifanya Oihan Sancet. Ni kama amezoea sasa kuwafunga Girona. Mechi ya kwanza aliwafunga, hii ni mechi ya pili na tayari ameshaweka kambani mara mbili, akiwa anaonyesha ni mimi mwamba kabisa Oihan Sancet, na hili ni bao lake la 10 anafunga msimu huu. What a game kwake. Dakika 46 zimekuwa bora kwa Athletic Club, licha ya kwamba walianza kwa tempo ya chini, lakini kadri muda unavyozidi kwenda ndivyo ambavyo Mabao ambayo anafunga yanazidi kuwatenganisha wao na Girona. Bao lake la 10 msimu huu, lakini linakuwa ni bao lake la 3 akifunga kwa kichwa msimu huu. Haya, wamepoka tena mali, wanaondoka sasa. Iñaki Williams, Iñaki Williams, mpira umekwenda nje. Ukisikia watu wanapelekewa mafuliko, ukisikia palikovuja ni kama wameshagundua wapi pamevuja. Iñaki Williams piga shuti ambalo halijalenga lango, mpira mkubwa kweli kweli ukienda, lakini amekataliwa kufanya jambo. Mpira umepelekwa nje, utakuwa kurusha kuelekezwa lango la Athletic Club. Nahodha Juanpe cheza na Francis Ladislav Juanpe mezunguka, imekuwa ngumu, amecheza na Ladislav tena. Hiyo ndio pacha ya ulinzi ya Girona. Daley Blind akicheza katika mapana ya uwanja, ni mchezaji ambaye ana sifa za kucheza maeneo mengi uwanjani, anaweza kucheza pia kama kiungo. Daley Blind huyo hapo amegusa mpira. Haya, kwake Gil. Daley Blind mkongwe, nyota ambaye alifanya kazi nzuri sana akiwa Ajax, Manchester United wakamchukua, lakini alicheza pia kwa mafanikio na akitumika katika maeneo tofauti tofauti, akicheza kama center back wa kushoto, full back ya kushoto na winga pia, akicheza pia kama kiungo. Haya, amekataliwa kufanya jambo Bryan Gil, mpira ukienda kuishia katika mikono ya mlinda lango Unai Simon. Maliko ni kama Yangel Herrera amekaa, amekwenda bench, bila shaka nitakujuza. Pigwa mpira juu juu sasa. Alex amejaribu kumtambuka mtu, ameiacha mali ile kwake Gorka. Iñaki Williams ameisogeza mali pazuri sasa. Oscar Di Marcos yuko na mpira. Oscar Di Marcos ameiweka upande wa pili, amekataa kwa uzuri Girona na anaukimbilia kwa kasi. Francis amefanikiwa kucheza yeye kwa mara ya pili. Mara ya kwanza alicheza yeye na mara ya pili pia amecheza yeye mwenyewe. Haya, katikati ya uwanja Mikel Don van de Beek huyu pamoja na Daley Blind wote wamewahi kupita Manchester United, walikuwa Manchester United hawa, lakini kwa nyakati tofauti wote wamepita Manchester United. Mmoja akiletwa na Louis van Gaal, mwingine akiletwa na Erik ten Hag, makocha wa Kiholanzi waliopita Manchester United kwa nyakati tofauti na wakiwachukua wachezaji wenye asili ya Uholanzi. Haya, Daley Blind analazimisha cross kumtafuta Don van de Beek, lakini kama hakuwa katika position nzuri ya kupokea mpira. Wameimprove kweli kweli kwenye namna ambavyo wanalisogelea lango la Athletic Club katika kipindi hiki cha pili. Mabadiliko yanafanyika kwa upande wa Athletic Club. Marwan anaingia na kwenda nje, Gorka Guruzeta. Marwan Sanadi anaingia. Mabadiliko hayo wamefanya Athletic Bilbao. Imepigwa mpira mrefu mbele, amekataa Girona kwenda nje. Stuani naye anajiandaa kuingia, lakini mabadiliko ya wachezaji watatu kwa Girona. Ni katika hao watatu yuko mshambuliaji mkongwe kabisa Stuani, miaka 38, msimu huu ana mabao 4 na asisti 2. Stuani huyo Najiandaa kuingia naye Ruiz akienda nje. Tsygankov naye anakwenda nje, Aspira anaingia nafasi yake. Bryan Gil naye nafasi yake anaingia Mesehu. Mali bado iko katika nafasi ya kuchezwa. Rejeshwa chini kabisa Juanpe. Haya, 1-2, kadi ya njano kwa mchezo usio wa kiungwana ambao ameuonyesha. Kwenda kasafiri kwenda kucheza naye mwenyewe, acholalamikia ni kama ilikuwa 50 kwa 50 kwamba wote walisafiri kwa pamoja. Haya, acha tuone mambo yatakavyokuwa. Mchezo wa mpira juu mkubwa umekwenda nje. Kona Athletic Club wamepata 8 mpaka sasa, 2 tu za Girona. Hiyo ni ishara, akiitoa hivyo basi wenzake wanajua mpira unaelekea wapi huu. Haya, umecheza juu juu ule umeondoshwa, bado tena lazimisha kuupeleka ndani. Hata hivyo Iñaki Williams ni kama alivyoutazama hivi akaona hawezi kuupata. Mabadiliko ya wachezaji wawili sasa kwa upande wa Athletic Club. Athletic Club Bilbao kama anakwenda nje, Bernard Prados anakwenda nje, John Solis pia anaingia. Prados amekwenda nje, Vesga ameingia, Ivan Martin naye amekwenda nje chukua nafasi ya Solis. Iñaki Williams amecheza cross, hata hivyo imekataliwa, bado tena upo katika eneo la kucheza, ameipoza mali vyema. Haya, gonga mpira ule katika nafasi nzuri, lakini Paul Gazzaniga ameuchukua. Mikel alikuwa anajaribu kujaribu kuona kama anaweza kuona jambo, mpira wa kurusha hujaenda mbali. Iñaki Williams ameseti pazuri, Sancet hat-trick! Mr Hat-trick leo unaweza ukamuita hivyo, Oihan Sancet. Paul Gazzaniga haamini kile ambacho kimetokea. Mr Hat-trick anaondoka na mpira wake, bao lake la tatu hii leo Sancet, lakini ndio bao la tatu pia la Athletic Club. Tazama namna ilivyokuwa, mpira wa kurusha akakataa Iñaki Williams, lakini katika harakati za kuondoka Horn akajikuta amempeleka mpira pazuri sana. Cheki namna ambavyo Mpira ule ulidokolewa tu doko. Tazama hii, Iñaki Williams akiseti, touch nzuri sana, kaudokoa doko. Mpira ambao umepishana na Poga Zaniga, akienda chini mpira ukadokolewa juu yake kidogo tu, mpira umekwenda kukwama katika wavu. Bao lake la tatu leo Oihan Sancet, lakini pia linakuwa ni bao la tatu kwa Athletic Club. Watake nini? Dakika 79 zimekatika mpaka sasa. What a game kwake Oihan Sancet. Hili linakuwa ni bao lake la 11 msimu huu, akiwa amefanya kazi yake vizuri. Mashabiki wanabaki wakiwa wanafurahi na kuenjoy tu, wako nyuma ya FC Barcelona wakiwa wanampumulia vizuri mno. Oihan Sancet bao lake la 11 akiwa amefunga msimu huu, lakini bao lake la tatu leo ni Mr Hattrick. Haya yanaweza kuwa ni mabadiliko ya mwisho akiwa wanafanya, kwa maana ya kukamilisha idadi ya wachezaji ambao kwenda nje. Ameshafanya kazi nzuri kweli kweli. Oihan Sancet anakwenda kupumzika, nafasi yake anachukua Canales. Alex Berenguer amekwenda nje, Andika Bujan ameingia, amekataa nahodha Juanpe. Dakika 6 ndizo ambazo zimesalia kuchezwa kwa kabumbu. Acha tuone watafanya nini Athletic Club. Mechi inayofuata Athletic Club watasafiri kwenda kucheza dhidi ya Espanyol Februari 16. Yuri Berchiche, wakati Girona wao watakwenda kucheza na Getafe Februari 14. Haya, imeweka cross ndani katika nafasi nzuri, mpira umepita hauna mwenyewe. Daley Blind amekwenda kuichukua mali katika umiliki sasa Girona tena. Hii hapa alazimishwa mtu kama anakwenda huku, alafu akaiweka cross bwana mdogo Bujan Ndika. Athletic Club Bilbao 3, Girona hawajapata kitu mpaka sasa. Sancet akifunga hat-trick, bao la kwanza penalty, lakini mabao mengine mawili akayaongezea katika idadi ya mabao ambayo amefunga hii leo. Aspira tena ndiye mpigaji wa mpira huu wa kutenga. Yuri pia amesogea, Vivian naye amesogea. Hawa ni wachezaji ambao wanaunda safu ya ulinzi. Haya, imenyongwa mali ile katika nafasi nzuri. Iñaki Williams kwenye mapana ya uwanja ameipokea mali, anajaribu kumhesabu mtu, lazimisha cross ndani katika nafasi nzuri tena. Spira amekataa. Hata hivyo bado mipango anaipanga. Haya, lazimisha mpira ule bwana mdogo, lakini imekuwa ngumu mpira kupenya. Wanajaribu kwenda kwenda Bujan Ndika. Dakika 90 zimekamilika. Dakika 90 ambazo tumeshuhudia burudani ya namna yake katika uwanja wa San Mamés, Bilbao, Hispania. Athletic Club Bilbao wanaondoka wakiwa na alama zote tatu. Huyo hapa Oihan Sancet akiwa anaondoka man of the match katika mchezo wa hii leo, mabao yake matatu, hat-trick imemfanya kuwa man of the match na anaondoka akiwa ameiteka show. Mwite Mr Hattrick kwa siku ya hii leo. Lakini Girona wamekwenda kumlalamikia Jose Sanchez. Liko jambo bila shaka wakiwa wanazungumza naye, wakiwa wanaamini kuwa dakika ni kama hazikuwa zimekamilika hivi, lakini ndio hivyo, matokeo hayo yanawafanya Kuondoka na alama zote tatu Athletic Club Bilbao, na matokeo hayo sasa moja kwa moja yanawafanya kujisimika katika nafasi ya nne wakiwa na alama 44, wakati Girona wao watasalia katika nafasi ya saba wakiwa na alama 31, na hiyo itategemea matokeo ya Osasuna pamoja na Mallorca ambao wao wana alama 30, lakini Real Betis yeye ana alama 29. Hatuna la ziada kutokea hapa. Ni mechi ambayo tumeishuhudia kwa dakika zote 90, mechi ambayo imetupa burudani ya namna yake. Hatuna la ziada kutokea San Mames Bilbao, Hispania. Naitwa Tagato James Tagato, tukutane wakati mwingine.